Zanzibar.
Watu wa bara ugali, sijui huku urojo.
Kodi yetu inasema hivi ya kwamba wanaume wa Kizanzibari inasemekana kwamba wanakunywa sana urojo. Kuna watu wanasema eti wadhaifu,
Wala siwapinge.
Siku moja jaribu nao kuja kuangalia kama Zanzibar ni wadhaifu ama la.
Urojo kama tapitaiti tu jioni nini, umechilingi mwenyewe nini fresh, yani lile
mmelegea legea. Je, ni kweli?
wenyewe wanakoma.
Kodi za Kitaa.
Bwana, mambo vipi? Hii inaitwa Kodi za Kitaa. Unataka kujua leo tuko wapi? Hebu angalia kwanza. Hebu check the view imekaje. Bwana, leo tuko Zanzibar. Sema Zanzibar. Leo tumekuja kuwatembelea ndugu zetu wa Zanzibar na nina makodi kibao, nataka niweze kushare nao mawili matatu. Bila kusahau, unataka kujishindia gari, unataka kujitengenezea kipato cha kila wiki, basi hakikisha unajiunga na pmbet.co.tz. Mikwanja mingi, magari mengi. Leo kwenye kodi za kitaa bwana, kuna kodi moja inasema hivi: wanaume wa Kizanzibari inasemekana wanakunywa sana urojo, eti wanalegea legea. Ni kweli? Hebu twende mtaani tukasikie comment zao. Mnaogopaje kamera bwana? Mnaogopaje kamera? Mimi nakuja kwa kakaangu hapa. Kaka, mambo vipi?
Poa, fresh.
Unaitwa nani?
Jabe.
Mimi naitwa Zuchilk, natokea PMTV. Nilikuwa na swali moja nataka kukuuliza. Swali langu linasema hivi. Unajua watu wana maneno maneno sana. Sio, nielewa eh? Eti Wazanzibari wanapendelea sana kunywa urojo. Ushanielewa eh? Sikia sasa bro. Wanapendelea sana kunywa nini? Urojo. Kwa hiyo dhaifu, eti wamelegea legea. Wewe unachukuliaje hiyo comment?
Ile hicho kitu sio sahihi yani. Hayo ni maneno tu ya watu. Angejua udhaifu siku moja jaribu nao kuja kuangalia kama Zanzibar ni wadhaifu ama la.
Kweli eh?
Poa kabisa. Unajua ni aje kujaribu.
Waje kujaribu kwa hiyo. Kwa nyinyi Wazanzibari mko very strong.
Kabisa, tuko fresh kabisa yani.
Wewe una watoto wangapi kwa haraka haraka?
Mimi nina watoto kama 5 mpaka sasa hivi kwa haraka haraka.
Umesikia? Huyo ni mwanaume wa Kizanzibari. Hebu tuende kwa mwanaume mwingine wa Kizanzibari. Kaka, mambo?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Talib.
Anaitwa Talim. Bwana Talim bwana. Mimi nataka nikuulize swali. Kwenye kodi zetu za kitaa wanasema hivi, wanaume wa Kizanzibari wanapendelea sana kunywa urojo. Eti wanavyosema ni dhaifu, eti wamelegea legea. Je, ni kweli?
Wameregea regea kivipi yani?
Yaani wanasema kwamba shughuli, yani si unanielewa? Tofauti na wabongo eti kwa sababu ya urojo. Mimi sikubali binafsi, wewe unaichukuliaje?
Ndicho walichokiona hicho.
Wanachokiona afu wanachokisema.
Ukiangalia watoto wa Kibongo na watoto wa Kizanzibari, nani wamekaza?
Kama umekaza hivi.
So mimi tu, wote waangalie, manake hapo amekuja bichi alafu sasa amekutana na vigogo. Mwendo ndi ndi ndi. Sasa hapo
Mashallah, mashallah anasema. Kwa hiyo unawashauri nini wanaosema hivi?
Mashallah. Waje jaribu tu.
Waje wajaribu eh? Waje wajaribu wanaume wa Kizanzibari.
Waje jaribu wanaume wa Kizanzibari. Na sio kujaribu tu, hata mbegu wanazozipata wanapata mbegu zile wenyewe. Si unajua Zanzibar marashi ya karafuu.
Wacha wewe. Mmesikia? Tunaendelea na swali letu la kodi za kitaa. Kama mnavyoniona hapa nimetawaliwa ni na wanaume balaa. Hawa ndio wanaume wa Kizanzibari. Mimi na swali moja kaka yangu. Nyi wanaume wa Kizanzibari, chakula chenu kikubwa haswa ni kipi hapa Zanzibar? Yaani chakula chenu ambacho wanasema hiki kinafanya wanaume wawe very strong.
Supu ya kwanza, supu ya pweza.
Supu ya nini?
Supu ya pweza.
Wacha wewe. Unadhani supu ya
Tunatumia sana seafood kwetu sasa.
Supu ya pweza inasaidia nini?
Supu ya pweza kwanza inasaidia vitu vingi mwilini. Kitu cha mwanzo inaitwa ni kupeleka kwanza, kupeleka kupeleka nini?
Nishakuelewa.
Kupeleka moto.
Ushafahamu eh? Yaani unaelewa ningekwambia kupeleka moto?
Mimi nakuelewa, mimi wa Bongo bwana, mimi Bongo mwenyeji kabisa.
Basi wabongo wanaelewa sana yani. Ukauliza Zanzibar atakuhadisia watoto wa kibongo eh.
Sasa hapo hapo unaposema hivyo, kuna msemo mmoja inasemekana kwamba nyie mnakunywa sana urojo.
Ndio.
Wanasema eti nyie dhaifu. Je, ni kweli?
Wapo mwanamke wa kibongo hajasema sio wadhaifu.
Tunapata comment Instagram, Facebook, TikTok. Kwa nini wanasema hivyo? Sasa mimi nikasema leo ngoja niwatembelee.
Mwambie aje, uone sema hivyo huyo. Mwambie aje aseme hapa live. Tuko live, mwambie aje aongee.
Kwa hiyo unawasemea nini wanaume wa Kizanzibari?
Wanangu mimi nawakubali sana tu. Wala siwapingi.
Okay.
Pia watoto wanaelewa sana tu pigo zetu.
Mashombe shombe fulani hivi.
Ah, wapo wengi tu, utapagawa tu.
Na mimi nitafute mmoja nini?
Subiri nikutafutie rasta hapo. Umemwona rasta huyo hapo huyo?
Basi.
Kodi za Kitaa.
Bwana babangu usiogope, usiogope. Sikiliza baba. Sikiliza baba. Baba sikiliza, sikiliza babangu, sikiliza. Hamna shida, mimi nitazungumza na wote nyie hapa. Mimi nakaa kati kati hapa. Kati kati. Wanaume wa Kizanzibari inasemekana kwamba wanakunywa sana urojo. Kuna watu wanasema eti wadhaifu. Ya kweli hayo? Sasa mimi nataka nipate comment kwa wao wenyewe wahusika pamoja na baba zangu hapa wako hapa. Je, ni kweli?
Masifudi kama yote, mapweza, manini manini, kila kitu. Ushafahamu eh? Kwa maana ukimpata demu ilo chuzi la pweza tu kipiga, yeye mwenyewe kiboko yani. Yeye mwenyewe ataisoma yani.
Wewe.
Au kama vipi wewe wajaribu.
Wajaribu.
Urojo kama tapitaiti tu jioni nini umechilingi mwenyewe nini fresh yani lile. Ndio hivyo yani urojo kama tapitaiti tu. Luxury tunaita. Lakini Wazanzibari wako fresh kwa sababu vitu vya pwani asili asili nini tunapata fresh, mbona wao wenyewe wanakoma. Ndio hivyo.
Sawa.
Lakini uongo kusema sijui watu wa bara ugali, sijui huku urojo unalegea, hamna kitu kama hicho.
Hamna.
Hamna.
Wewe unaitwa bwana nani?
Mimi naitwa Mnyamwezi TI.
Mnyamwezi anapatikana wapi?
Mnyamwezi TI. Huyu anapatikana hapa hapa Forodhani.
Hilo swala sio kweli.
Kwa nini sio kweli?
Hayo mambo hutokea before malezi kutoka kwa wazee. Rojo regezi, kama wewe kuregea unaregea tu.
Wewe huyo.
Nakwambia.
Kodi za Kitaa.